Umeniweka pabaya, sele sele, umeniweka pabaya, sele sele, mapenzi tu.
Kuja chini unaramba na mchanga.
Haya, lamba.
Ramba na mchanga. Bwana, ramba mchanga nitakutandika bwana. Ramba mchanga kueleweka bwana, usinione mpumbavu mwenzio. Chukua mchanga ramba kuonyesha umeahidi. Ah, wewe naona sasa ni wakukulisha huko.
Bado nina wivu japo na maumivu, kweli penzi langu londo linanisurubu. Kakindaka koko sikokeza changu, siku hizi nipendo umegoma kuwa karibu yangu.
Moyo umeutia dosari, umekuwa siwezi bila
Ah! Yaani natamani nipige makelele nielezee majirani nilichokutana nacho jana usiku. Wewe unajua sana sana.
Si nilikwambia lakini mimi ndo mtoto wa Kindengeleko. Mimi nimetokea kwetu Ikwilili kwa Manjenga. Nimechezwa njengo Kinyantindili kiko hapo.
We, kwenu Rufiji Mkongo.
Kwa Manjenga.
Kwa Manjenga.
Miliomba.
Hey. Ah. Siwezi kuelezea kwa sababu hata jana kuna staili moja ulinipa sijawahi kukutana nayo kwenye maisha yangu. Kuna staili moja inaitwa popo kanyambingu. Kakufundisha nani ile?
Ondoa off baby. Mimi nilikwambia. Mimi ndo kiboko yao.
Unajua yule mke wangu staili anayejua hii dogi peke yake, yani dogi peke yake, sijui hata kamfundisha nani. Lakini wewe kuna staili moja inaitwa mtaka cha uvunguni, kakufundisha nani ile?
Kanifundisha bibi yangu.
We. Ah. Nimeacha ndani kodi ya meza, pika kula, baadaye narudi tena hapa.
Rudi hapa ni kwako baby, usijali.
Lakini kuna kitu kimoja kinanipa shida sana. Unajua yule boya kule nyumbani mkorofi sana, yaani ni mkorofi kupitiliza.
Lakini baby, si nimeshakwambia kwamba kuku kwako mwenyewe manati ya nini? Chana naye. Njoo kwa mtoto wa Kindengeleko hapo upate raha.
Kweli?
Wewe muonaje mwenyewe?
Kwa sababu wewe una moto kama hotpot.
Hey, nipe mkono.
Yaani mtoto wa moto we. Afu we Mungu hajakosea kukumba mfupi, hajakosea hata kidogo, kwa sababu wewe kwenye kitanda unatosha. Uwe mko wangu mimi mrefu, yaani mrefu mpaka na chukua mko nayo, chukua, chukua zote zako mama, chukua zote zako, chukua mama, chukua, chukua, chukua. Hey. Kuna ngoma moja ya Kidigo inaitwa Baikoko. Inaimbwa hivi, inaimbwa anasema, huyo beberu na ng'ombe kwani mkubwa ni nani? Beberu kuwa ndefu kwani kuna nini kwani? Nyinyi wadada mwalilia kitu gani? Mwakililia kisiki kisichoota majani. Kama wataka mchele mukanunue dukani. Shani, shani ya Mungu, shani.
Hey! Sele.
Naimalizia Selemani we sele. Sele. Selemani we
sele.
Nina wivu japo na maumivu, kweli penzi langu londo linanisurubu. Kakindaka koko sikokeza changu, siku hizi nipendo umegoma kuwa karibu yangu.
Mume wangu unanikosea sana. Unanikosea sana. Unaniacha humu ndani nalala mwenyewe, naamka mwenyewe. Ni sawa hicho unachokifanya?
Kana kwamba mimi nimejioa mwenyewe humu ndani. Unaondoka nyumbani, haujalala nyumbani, hautoi taarifa, simu inapigwa haipokelewi na unaamua kukata kabisa. Kiukweli nimechoka. Nimechoka. Mimi ni mwanamke naumia. Maumivu nilionao hakuna sehemu ambayo naweza nikaeleza ukanielewa. Nimechoka, nimechoka, nimechoka Sele. Ninachokitaka leo hii ni talaka yangu. Umeshindwa kunithamini kama mkeo, umeshindwa kunipenda kama mkeo. Siku zote nakuvumilia na kusamehe kwa sababu najua wewe ni wa kwangu, wewe ni mume wangu, lakini unashindwa kuwa hata na utu. Mimi nakupenda, nakupenda mume wangu, lakini kwa hili hapana, hapana. Sele, nataka talaka yangu. Hilo ndio jambo langu la mwisho. Nipe talaka yangu nikaendelee na maisha yangu mengine. Sawa, nakupenda lakini siwezi kuendelea. Siwezi. Siwezi, siwezi, siwezi Sele, siwezi, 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 siwezi mimi, siwezi. Unanifanyia hivi kwa kuwa unajua mimi nakupenda. Eh? Kwa kuwa unajua mimi nakupenda ndio maana unanifanyia hivi. Upokee simu. Unaamua kuizima kabisa. Kwa nini lakini? Sele, nataka talaka yangu. Nipe tu talaka yangu. Nipe tu nikaendelea na maisha yangu mengine. Siwezi. Siwezi.
Nisikilize basi mke wangu, nisikilize na kuomba. Sawa, mimi ni mkosefu, lakini huko kwenye swala la talaka umefika mbali sana mke wangu. Huko ni mbali sana Viola. Najua kama nakukosea Viola, najua mke wangu, lakini hili swala la talaka ambalo wewe unalitaka kwa sasa hivi bado ni mapema sana. Halafu jana pia sio kama nimefanya makusudi mimi kutokurudi nyumbani, hapana. Hapana, sijapenda iwe vile, lakini ni swala tu la ulevi na shetani alinipitia. Na kipindi narudi nyumbani ili nije kwako mke wangu, nilikutana na Fazalingo. Ndo akaniambia kwa kuwa nimelewa sana ni bora nisirudi nyumbani nilale pale kwake mke wangu. Kwa hiyo nisamee.
Sele, wewe ni mwongo. Sele, wewe ni mwongo. Sele, mimi nakujua A to Z. Nakujua kama mtoto ambaye nimemzaa. Sele, wewe ni mwongo. Siku zote unaniongopea hivyo hivyo. Nakusamee, maisha yanaendelea, lakini unarudia pale pale. Mimi sitaki lolote. Sitaki lolote.
Basi
Nachohitaji mimi ni talaka yangu. Sele, nahitaji talaka yangu.
Viola, hebu acha kung'ang'ania masuala ya talaka mke wangu. Nishakuomba msamaha, nisamee. Nimekukosea na nimekiri, nisamee. Kila shetani na mbuyu wake Viola. Na wewe ndo mbuyu wangu Viola. Ona, nakuahidi kitu kimoja mpenzi wangu, sitarudia tena. Haki ya Mungu, haki ya Mungu. Sirudii tena mpenzi wangu, nisamee. Nisamee mke wangu. Nisamee mpenzi wangu. Basi. Nisamee. Leo nakuahidi humu ndani stoki, nafua, napika, kila kazi nafanya mimi mke wangu, sawa? I'm sorry baby.
Kweli utarudia tena?
Sirudii tena mke wangu. Sirudii tena. I promise, sirudii tena mke wangu.
Ukirudia nikufanyaje?
Wewe nipe adhabu yoyote ile, ila sio kukuacha wala kukupa talaka. Sawa? Nisamee mama. Nisamee basi.
Sana sana.
Ukinunaga wewe, usio unanuna sana bwana. Sawa? Nakupenda mzee.
Nakupenda pia.
Kwambiaje mtoto wako?
Mtoto kanambia baba, mwambie mama ananileta lini duniani, nimechoka kukaa huku na muona peke yake, nataka nikuone baba live.
Kweli kabisa akasema hivyo.
Yeah, of course. Alafu mtoto anaongea Kiingereza. Akanambia do you want I want to now like it? Yani anaongea kama Kigerman.
Acha kunidanganya bwana.
Yaani kikubwa mke wangu hapa ninachokitaka ni kukuombea kheri, maandalizi upande wangu nimejiandaa vyema. Maswala mazima ya vitu vyote nilivyoelekezwa na daktari wako Hasani, vyote nimeviandaa vile ambavyo vinahitajika katika uzazi, lakini ole ni ole, na kuombea dua Mwenyezi Mungu akujalie ujifungue salama, niweze kumshika mtoto wangu. Hiyo ndio raha yangu.
Basi inshallah, mi naamini Mwenyezi Mungu atatujalia, tazaa mtoto wetu salama. Inshallah Mungu atatupa heri.
Hebu ngoja nimsikilize tena. Eti nini? Wewe wana, wewe wanangu wana. Leo hutaki ugali unataka chipsi? Muongo. Mke wangu vipi tena umetoka nje na ulikuwa ndani umejipumzisha?
Mume wangu, nakuonea huruma sana. Hata hizi kazi unazozifanya hukupaswa kuzifanya, ni kazi zangu.
Hapana, unajua kipindi hiki ambacho wewe upo katika hali hiyo, lazima mimi mwanaume nikusaidie, kwa sababu hapa nyumbani hatuna uwezo wa mdada wa kazi wala hatuna ndugu ambaye amekuja kukusaidia. Kwa hiyo haya ni majukumu yangu, na hili ni fundisho, kwa sababu wanaume wengi wake zao wakiwa wajawazito wanawaacha, wanaenda kutafuta michepuko, kufanya kazi za majumbani, wanaona kama kero.
Asante mume wangu, mimi nashukuru kwa sababu wanaume kama wewe ni wachache sana. Maana nafikiria na hii hali yangu nisingeweza kufanya chochote.
Ya, ni kweli, ndio maana mimi nimeamua kufanya majukumu yote ya humu ndani ambayo wewe sasa hivi ni boss. Kazi yako ni kula na kulala tu. Wewe ni bosi. Bosi, bosi mwanangu, wayo wayo wayo, sema wayo wayo. Ana vibe, mtoto ana vibe sana.
Basi asante mume wangu, mimi nashukuru.
Na mimi pia nashukuru mke wangu. Yaani maombi yangu kwako Mwenyezi Mungu atuweke mpaka tuzeeke, tuweze kuona wajukuu. Ha?
Na vitukuu.
Na vitukuu. Sema wayo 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 wayo. Ili toto ili si litakuwa kama mie gentleman. Vipi tena? Unaumwa? Sasa mke wangu. Mke wangu. Ngoja basi twende hospitali basi.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu.